Yes, sir. It's the Uninterrupted Podcast. Fine morning. 3rd August 2020, or should I say 2023? Yeah, fine morning, man. Fighting this sleep right now. I'm really, really fighting this sleep. I'm like, yo, what's going on, man? Leon Ma something. Somebody just joined. Let me check. Leon Mali. What's up? What's up? I'm just waiting for guys to jump in and then we can get into a couple of things. Yes, sir. Hey, Maze, I'm really fighting this sleep right now. I mean, alarm ililia kitambo, man. I was supposed to wake up like something like 6:30 just to get ready, go through my topics and then refresh my brain. Hey, what's up, what's up, what's up, man? But nakwambia, the problem is, man, I couldn't convince myself to just wake up. You get? So, but anyway, that is the biggest challenge I have, man. Just waking up. Because I know you know I'm a guy of sleeping like real, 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 real late. So I sleep late and I'm supposed to wake up at exactly 7:30 space. I'm like, what's popping? What's going on? But anyway, it's good. At least I've tried to maintain the streak. It's just yesterday that I didn't have a space because there are no lights. Didn't charge my phone at night. So at a Leo, I didn't charge my phone last night. The thing that happened is this habit of going to bed and you have your phone on your hand and just scrolling through social media and everything. And then you doze off without even noticing. I'm like, the fuck? I don't even know how I slept, maze. This other days I know I sleep because I did something I usually listen to when I sleep. Like it's just a routine. I don't know what there's a way they call it when you have a specific routine before sleep. You listen to something, or maybe you do something before you sleep. Yesterday kaput, man. This sleep was fucking strong. I think it was because I had some crazy ideas, but I didn't get into those ideas, you know what I mean? But anyway, so I'm just going to jump into other things as I wait for people. As guys get in, we'll be briefing them and then we move on. So Leon, if you can pick the mic, maybe say something, it'd be nice. Regardless, we move. So today I had a couple of things in mind, and it's one of those that has just come up. It's a recent thing, and I can consider it among a lot of other things that I look at as a conspiracy theory. So conspiracy theory is something that has just been brought up by a specific or a category. Should I say, I should just say a specific group of people who have come up with a scheme to convince people about something so that they can get into it. And this is usually to mobilize people in a way that the group would like to make people think. So a big example that I would give is the most recent one is the WorldCoin. The WorldCoin just came in and guys are going mad crazy about that thing, especially over here in Kenya. And I'm surprised how guys are so interested in that thing, as much as I'm sure most of them don't even know what it's about. I'm sure most of them don't even understand what's the purpose of this WorldCoin, because I heard 2 WorldCoins is worth $1 US dollar.
Yeah, sure.
So I'm not I don't really understand what's about this WorldCoin that guys are going mad crazy about.
Okay,
Adi Gava.
okay, from my point of view is why is it that the rich people, you said most people are being attracted to this, right?
Mm-hmm.
Hello.
Yeah, I can hear you. I can hear you.
Yeah, I'm saying like people are saying most of the people are attracted to this, but I think it's a specific audience, like the broken idol people, because I don't see how someone who's well off, like a rich guy, for example, would be willing to give out their eye biometrics for 7,000 shillings.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Like, is it worth it? And if you look at the bigger picture, is what value does your iris have for someone to give you 7,000 Kenyan shillings?
Mm-hmm.
I mean, let's reason together because I don't seem to understand that. They might be up to something which is long term. Unaona, tusiangalie ati tunapewa 7,000 right now.
Yeah.
Unaona. What's so worthy of your eye biometrics so that you'd be given 7,000? Plus, if you Google or do your research about this company, it's a private company. No one knows the roots, and it's creepy from my point of view. I wouldn't advise. Yeah.
Okay. My mic keeps on muting. I don't know what's happening. But okay. I don't know if you guys have watched this movie. I think it's Kingsman, the one that Samuel L.
Yeah.
Jackson is there. So there's this one thing they give rich guys and then they put it behind their necks.
Mm-hmm.
And then for the other guys, there's, I don't know if it's a SIM card. I don't know what it was. There was something that if he would turn on that thing, everyone would start fighting. I don't know if you guys have watched that movie.
I think I have.
No, I didn't. I didn't watch that part.
Siko sure.
Yeah, so there's just one thing that they, if they would turn on, everyone started fighting in the world. And then what happens is all these rich guys who have this chip behind their necks, they go to some weird place outside Earth, and then back on Earth, they want to reduce population. So they make people fight amongst each other so that they fight till death. So they reduce population by that. So this is one of those yenye mi naona nikaa it's to mobilize people in a way because unajua most recently AI has been taking over like real quick. And there's a guy who went to the Senate in the States akawambia, AI, you all guys are really pro AI because you guys are about to get out of the scene, you've made enough money, so you guys are going into retirement with no problem. But you're leaving us with AI, of which AI is coming to take all of our jobs. So we will remain jobless, but we still need the money.
Yeah. Mm-hmm.
So this guy said, if you guys are going to allow AI, then AI should pay everyone month. AI should pay $70,000 a month. My mic, it keeps muting it. So he was saying, so this guy said AI should pay everyone like 50,
I don't know why his mic keeps going on and off.
50 I don't know.
Jonah,
Sijui ni nini ina happen, but let me just Saka.
nika umeslap mic.
Hey, mazi inaniboa aje. Mazi inaniboa sijui aje. So
Iko kwa simu ama unatumia hiyo extended mic?
Uh-huh.
kwa simu natumia tu ya simu. Sasa hivi unanisikia?
Yeah, tunakusikia fiti.
Yeah, na
Okay, so this guy said AI should pay everyone $70,000 a month so that they would just keep on doing their own things, even enjoying themselves. Then it said, So you rich guy, you all guys, tutakuwa tunakutana kwa beach, you just chill over there and AI is doing everything back home and uko hivyo. So this is one of those mi na feel ni kaa, they're scanning your iris and then I had something like you exchange your information for that amount of money that you'll be paid monthly, right?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So I think when they will bring AI, this is one of
Is that monthly? Is that pesa? Is not a one-off cash?
it's supposed to be monthly, I guess.
Yeah, it's supposed to be monthly, but most of the people, unakumbuka hii kitu they started recruiting before it was even launched.
Mm.
Uh-huh.
Yeah, so some of the people who were recruited way earlier, they weren't given the 7,000. They were just wired 26 worldcoins in their account. And these 26 worldcoins, you get them every month. And what value does it have to a point where right now people are buying one worldcoin at 300 bob? Hata Bitcoin haikuanza hivyo.
That's a lot. That's like double the value of dollar if you're buying it at 300.
Yeah, I mean, yeah, hata Bitcoin haikuanza hivyo. So there's something about this worldcoin that we don't know about yet. Wanna to brainwash, that's my point of view. Because
Mm-hmm.
Kwani they're trying to like make one.
hata unaweza pata
What's the end goal? Unajua ndio I don't understand.
Sasa ndo nilikuwa nasema you get venye you give, it's like you're giving your information to this thing that is scanning your eyeball.
uh-huh. Yeah, sensitive information.
So I think hiyo mi thought yangu ni kuwa since they are bringing in AI, AI is going to have this information about us.
Mm-hmm.
So AI will know how humans behave, how humans think, how the humans think, because it's giving critical information. Like ukiona critical information could be something like your instincts, like how your body reacts. Unajua, there are specific things that if AI could know about you, they would easily tell what you're going to do, what you're thinking as, or something like that. So mi naona tu it's just to put us below AI, because if AI comes, we are slightly above them.
Yeah, it is.
It's just that the coefficient. But if they have that information about us or over us, AI is above us.
Yeah, I think you have a point.
But it's tough. It's you won't really know until the time comes.
Yeah, true.
Yeah, that's the problem.
But AI is taking over. I don't think there's anything we can say or do that will stop
But ukiangalia like when it comes to rich people, right?
this thing from taking over.
Mm-hmm.
Some have encrypted most of the niseme aje, their securities and all that with their iris, unaona?
Mm.
Ikifika point where someone is asking for your eye biometrics, wana draw the line, unaona? Reason being, like huyu mtu anajua the value of this thing, hata in long term, unaweza peana hiyo kitu right now. You don't know what they're going to use it against you in future.
Mm-hmm.
Tusiseme it's all about AI. I'm not being negative or cultural, but I'm just trying to look at why my eyes. You get?
Mm-hmm.
Mm.
Why not my fingerprints? Why not something else? Does it necessarily have to be my eyes?
It could be that.
How is it?
It could be that it's just a trial for something and they've put a certain amount of.
Mm-hmm.
So unajuanga, like for example, we're trying out a new car or we're trying out a new technology. There's some money that's been put in itakuwa set aside for like the trials and all that.
Mm. Mm.
So inaweza kuwa ni hiyo pesa. Inaweza kuwa labda they're trying like, yeah, I'm not sure, like a new way of security. You never know. It might not necessarily be AI vile umesema.
So what I had here yesterday, ni the amount of money that they have. They have 10 billion worldcoins that they want to give out. And if you convert that into USD, that is 20 billion USD that they want to give out for people to scan their irises.
Mm-hmm.
So imagine there's just a private developer who has 20 B to give out for free.
It's not
Exactly. Now you're getting it. It's a private developer.
definitely not one person. Mm.
Go on, Kisaka.
I know for a fact it's not one person. It could be a corporation, could be groups, and for them it could be 20B to give out, but how they are going is maybe the next security that will take over, and that will probably bring them back hundreds of trillions of and all that.
But it's a private entity.
I don't know. Might be something.
You know, a place like in the world, in Las Vegas, they have the best facial recognition.
Mm-hmm.
The moment you step into Las Vegas, they know who you are, they know your criminal record, they know your family, they know everything about you.
Mm,
Ukiingia tu Las Vegas.
mm,
So, by they could be true because najua if it's scanning your iris, what's stopping it from getting your facial?
mm. Juu people hujulikana more on like if it's like for security and all that, most likely your face than your fingerprints.
Hawezi jua.
Because by the time we get your fingerprints, maybe you're arrested or you're applying for something crucial.
Mm, mm,
But your face, that means I walk in here, it's me.
mm.
Or Tito just was in Tao today.
Yes, yes.
You never know. Maybe it's a new. It's like these are guys wenye wanaona mbele, labda watauzia governments.
And remember, and
That's why they're spending so much on making sure it's good and it's in the third world country. Juu mi sijaisikia hapa.
juu hata kama they'll be selling it,
Hapo, oh, huko hujasikia?
Z.
but hata kama they'll be selling it to the government, may think it has a long-term effect on us. Kumbuka venye your eye biometrics is never going to be the same with anyone. Unlike fingerprints, someone can tamper with your fingerprints. But for this one, mazeni kama you're submitting yourself to something that you're not
Mhm.
Mm-hmm.
even sure about.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, that's what I think. I'm not against it, but I'm like, why eyes? As in for me, my eye biometrics has a lot of value, even if I haven't made it by now.
Funny thing,
But I know in future I'll need it to put it as a way, a security measure for some of my assets. So I don't see why I would give out for some, let me say chicken change.
mm.
I know it's for some people it's enough, but I don't see why I would give it for some chicken change. No.
Mm.
You know the crazy thing is that guys never read terms and conditions. Like what was Omagi?
Exactly.
For example, a very funny one that guys don't even know about. No one, all of us over here, I know we are on TikTok, right?
Yeah.
You guys have never read the terms and conditions za TikTok when you sign up. When you sign up on TikTok, you allow TikTok to access your device.
Yes.
And by accessing your device, they get the names and they go through all the files that you have on your phone. They pick your location, they pick your typing pattern, they pick your browser pattern. That is why unachekigi, ulitext mtu kitu fulani and then you're like, una scroll kwa TikTok and you see it. It's because they picked your typing pattern, and then now they show you what they know you're used to seeing, things that are going across your mind. They check your browser history, they pick your location, and there are other few sensitive things. Nimezisahau, but hey, another thing is that if you have several devices, kama ume log in kwa all of them with your account, you have allowed TikTok to go through the files of all those other devices.
Mm.
So there's a lot that TikTok knows about us that we don't even know that TikTok knows. It's always you're signing up, checkbox ya terms and condition, we shall agree even without going through.
Mm.
And then for real, unajua this thing ya nini, WorldCoin.
Mm.
Guys are going there because of the money. They don't even know what is it about the WorldCoin. Jana, I was trying to research about the WorldCoin and there's hakuna details, hakuna details. It's just showing you how.
Man, that's what I'm saying. I feel it's something new trial in the market, and the best place kujaribu kayo ni penye utapata raw data for cheap. Mm. That's why you get very very raw data for lower than so that na iko what countries now? Iko UG ama it's just Kenya?
No, it's
I've seen it in Kenya. Hata ukigoogle I don't Google about it. It says in Kenya guys are lining up like mad crazy. And right now, up to now,
But from my research, their target is Commonwealth countries.
Okay.
Yeah.
So ni watu wako na connections huko common. It's just Commonwealth countries.
Watu wanatafuta watu wako desperate.
Yeah.
Yeah.
It is.
Kama sahii nimesikia wanakuja, they're coming to Eldoret on Saturday, but gava imestopisha, so I don't know if they will still be here or I don't know
Hautaenda.
kufanya nini.
Wewe utaenda kusaka.
Unajua, by the unajua there's people going through problems where it's like if someone's earning like 200 bob, 300 bob a day, and you come give them the opportunity for to earn 7,000 just like that, why not?
True, makes sense. Like ndo maana nasema guys are going there without knowing what it is.
Tito,
We imagine kwa mtaa mtu amesema, mtu aseme naendea just one minute nil. Mtu anasema mi naendea thao saba ya bure, majirani wake wote wataenda naye.
Yeah.
Ndio unasikianga wakisema illiteracy is also a disease.
Yeah.
Tito,
Mm.
But see, illiteracy really ni lack of knowledge.
Maze.
Si hiyo bado ni a form of illiteracy.
It's the same. Illiteracy.
Not necessarily, not necessarily.
Oh,
Illiteracy ni true not knowing how to read and write.
okay. Let's not put it in not knowing how to read and write, but you don't know the content.
Yeah. But that's the thing, it's like you don't know everything that's going on.
Like, uh-huh.
That's where I think kitu unajaribu kumean na I agree with you. It's like you don't know the whole information behind it. Unakuja unaambiwa, come sign up, sign this, do this, and you're just doing it. You don't really know why they're doing this. Will this affect me later? Will this do this? Hmm?
Yeah, that was my point.
Yeah, I agree with you.
wewe Willy,
Yeah.
Yeah.
mi honestly ingekuwa mimi na nikuwa LD ningeenda bro. Ningekuwa Kenya ningeenda. Si ati nakuficha ama nini, si siri. Juu mi hata siwezi laumu hawa wasee bro.
Mm.
Juu mi ukiniambia unanipea thao saba ya bure. Huduma si ndio hii hivi.
Mm.
Ilitoka last year. Mimi mpaka nilikuwa na nilichukua huduma bro before nitoke. Na nikatoka na deni ya huduma ndugu yangu nikalipia huko. Bro, pesa ya bure mimi nachukua.
Mm.
Juu anyway mi maisha tu ni ngumu bro. Mi hata siwezi walaumu. Kesi baadaye bro.
Na I think the fact that siko peke yangu.
Eh? The fact that imagine us wote wanaenda tukiumia toka tumeumia sisi wote bro.
So we ni bora audience, bora audience.
Bro bana, thao saba ndugu yangu, thao saba utoa wapi saizi? We kaa chini hivi fikiria, hauna job, alafu mtu anakupea thao saba, haujatoa jasho, we ni kusimama tu kwa laini tu bro, hakuna kitu ingine.
True, true. By the way, mimi kitu naweza sema ni you're not sure about it until you are on that situation, unaona?
Juu yenyewe honestly, unajua
Mm.
Until umepewa hiyo approach, umewekewa 7000 pap, hata mi nitachanga even though I'm against it, unaona?
ke kuongea hapa tutaongea, tutasema
Mm.
Yeah.
venye hiyo kitu ni mbaya, wase wajui, but tukiwa kwa ground bro, utaendea udo huduma namba tuliendea pesa ya inaitwaje ido ya ilo
Eh, kuongea tutaongea, yeah. Eh, true.
Hustler Fund.
Hustler Fund.
Hustler Fund, mimi nilichukua bro, mi nakwambia nilichukua ndugu
Hustler.
Yeah, yenyewe ulichukua hizi maokoa za Safaricom hizi mingi mingi umechukua.
yangu, mi nilichukua hata kama hata nimechukua kila kitu yenye Wakenya kila kitu, hata kama walikuwa wanasema oh, sijui tax sijui inafanya nini, Hustler Fund una register, nilichukua bro, juu sikuwa na do hiyo 500 ilikuwa
Mm.
I get.
inaniokoa bro. So situation yenye Wakenya, mi siwezi sema ati Wakenya wasomi ama sijui nini, hakuna mtu anasomanga.
Mm.
Hata mimi nikienda kubuy tuseme simu ama nibuy nini, terms and conditions unasoma nini bro? Hata dawa nikienda kununua sisomangi hiyo dawa. Unaona madawa yenye hata si ubuy inakuanga na Leaflet nini fulani hapo, instruction nini.
Mm.
Mimi huwa sisomi. Daktari amesema one times two ni hivyo. Siwezi soma hizo vitu zingine bro. Hata expiry date bro siwezi soma.
Mhm.
Tao saba ameniendea.
Unajua conclusion yangu kwa hii story yote ni wamecheki, have you seen the lines that were there hapo KICC or wherever guys were going to get scanned?
Mm. Mm.
Unapata
Umoja ni nguvu bro.
Yeah.
line ni kaa tatu.
Hiyo ni umoja ni nguvu.
Hata Makongeni.
Unapata line umecheki hizo line vile ni mwenda. Imagine hao wase wote wako na time ya kungoja the whole day waskaniwe. So which means hawa wase hawana job,
Exactly.
True.
Ana shughuli.
hawana shughuli ya maana.
Jana nilicheki
Okay, kama uko na time ya kusimama ungoje 7000,
Mm.
wewe una job.
jana nilicheki wasee wa boda kwa hapo na wako na job but they don't make that amount of money in a day. Bro, tao saba in a day. Alafu tena nilikuwa nasikia ati itakuwaje ati wasee wenye waliunda ChatGPT ndio wasee wa hii Worldcoin. Ni kweli? Ati sijui Sam na Max, Sam, Max na Alex
I don't know. I don't know anything about it.
wamesema ase wenye
ChatGPT is not an American invention.
wanasema ni wase wenye waliform AI company, Sam, Max na Alex ndio wase wenye wameunda Worldcoin
Could be. Maybe that's why there's so much money behind it.
in form of humanity tools.
Juu the success of ChatGPT, crazy.
Yeah, so
I would say like guys when you're chat GPT ni next level.
yeah, next level bro. Yeah.
Huh?
Juu honestly
Hiyo ndio inafanyia watu assignment.
Eh,
bro, walai, honestly hata sisi mimi chuo yangu ilishindwa ku manage hiyo app, ilishindwa bro. Wase uweze manage, uweze track, uweze fanya shit yote bro, iwezi, iko very unique.
wezi ni very unique. Uh-huh.
Alafu kuna ChatGPT na kuna zero ChatGPT bro.
Uh-huh.
So unaweka assignment yako kwa ChatGPT hapa, alafu ukishamaliza unaweka kwa zero ChatGPT hapo bro.
Mm.
Distinction unayo ama una?
Hey, mbaya sana. Hata we hata mmeenda mbali. Eric,
Niambie
Mwakenya yetu ya sasa we acha hata ku nini kufanya assignment, wacha hata masomo.
masomo ya nini?
Juzi juzi tumeandika kwa ChatGPT, oh, kuna dem tunadai bonga naye, I don't know what to say. Ikaleta malaini kaa 10 zote kalikali.
Alafu inakuwaga na vibes zingine mwenda, mi nakwambia.
Eh, alafu tumetoka kusoma yote tukasama tukaambia tu we ni summarize nipe moja noma. Ikatupea na tuka copy paste. Penye ameandika hapo name na tukaandika name. Hey,
Mimi
I had never known this kind of success in my life.
nakwambia this is the pure Kwanza mimi mwenye Kiingereza inanisumbua na hiyo wazungu. Haina haja niwadanganye.
Ah,
Inakuja peke yake.
So unasema unawateka na hii ChatGPT.
Ai, mimi nakwambia mimi Kiingereza nimepatia na ChatGPT, nimeshukuru mimi kuzaliwa Mkalenjin.
so hiyo kitu ime hack life.
Imehack life. Msee, unajua hata program ya gym, program ya nini, unasema nataka ku work on my shoulders, nataka ku lose weight, inakupea everything.
Kwa kila kitu bro, na ni accurate. Alafu kitu yenye inanibamba nayo ni ina generate different answers each and every time, so hakuna venye lecturer atajua ulitoa hapo bro.
Very accurate. Mm,
Hata lecturer akitext hapo alafu majibu zimpe hapo buda
mm.
Oh yeah, hatapata the same as ours.
hazifanani na yako bro, hazifanani na yako bro.
Yeah, sure.
Hazifanani.
So at least it
That's the best invention so far I've seen bro.
na unailipia.
It's free.
Z.
Ah, zi.
We William,
Ah?
unajua mi nimeambia niandikie resume ya kazi na nilipata kazi.
Eh.
Pauline.
Hadi Eric alifanya hivyo. Ile ya nini? Penye ako saizi.
Ati penye yako saizi.
Niandikie resume ya job ya hii pathway.
Hiyo kitu inakupea kitu smart, yani ina outline every single thing, mpaka vitu wenyewe mwenyewe hujui kujihusu.
Hadi juu nilikuwa najaza reference ya hao. Juu unajua wanaandika hapo what more can you write?
Mi naandika tu hapo, oh, the applicant is good and all that. Sifikiri mob. Nilienda ChatGPT, hiyo maneno nilitumia nikasema, by the way, ndio maana labda hata hatupatangi manyumba. Juu vile ilinitolea, ai, hakuna venye mwenye ataona hiyo application aseme umse umse ako fiti.
Akatae.
Ah, wacha hiyo. Ah, hii inaitwaje hii? Hii barua yenye waga unaya inaitwaje hii? Inaitwaje hii kitu? Hii barua ya kwenda embassy.
SOE, statement of purpose.
Oh, SOP.
SOP ilitokea wapi?
Ah,
Uliona yangu Willy? Sijui kama I think Eden aliona yangu.
eh.
Bro, Ngoso 100% ndugu yangu. Huwezi ninyima. Huwezi ninyima hapo.
Huwezi,
Huwezi bro. Unasema huyu jamaa ako learned na hapo umetumia 0%, 0% ya brain yako bro.
huwezi.
Hata hujafikiria kitu yote hapo.
It's nice. It's nice. Ina make life so much
Easier.
Alafu
easier, and the fact that iko accessible to everybody.
na ni free.
Si ati una cheat sa yes, unaweza kuwa kani shule ni kucheat, but on other things you're not really cheating.
So
But shule mi nakumbuka chuo, mi chuo yangu imebluff mara ngapi? Sijui kama Eric pia uliambiwa hii kitu. Sisi tuliambiwa ukitumia ChatGPT tutakupata. Buda, la semester nimetumia hiyo kitu bro. Distinction bro. Uni imeshindwa kucounter hiyo kitu bro.
Huwezi jua juu I generate na a certain way.
Wazungu wameshindwa kucounter hiyo shit. Na hakuna watermark yote watasema sijui yo you hata uweke wapi.
Haina formula.
Hakuna bro, hakuna. Anything, Google anything bro.
Na unajua the thing is I take her 3 days kugenerate paper. Seconds.
Size of bro. Hey, humanity tools bro.
So it's crazy. It's very, very crazy.
Humanity tools. So sahi OneCoin bro, mi honestly ningechukua alafu kesi baadaye tu bro.
So in conclusion, Kisaka wewe ungechukua?
Mi ningechukua.
Z.
Ai,
Mi kuanga paranoid.
mi ningechukua hiyo.
Adrian, hata mimi kwa paranoid mwenda.
Kwanza venye Vox imefunguliwa wanachukua na naenda Vox kwanza na taa.
Huyo pia huyo.
Willy, Willy, unaona time gari yangu
Yeah.
Leon wewe ungechukua?
iliharibika kufika kwa mechanic.
Ah.
Mechanic alipatianga quotation kubwa bwana, karibu 8000.
Leon,
Then I was like, ah, all this quotation.
Eh?
Hold on.
ungechukua hiyo Worldcoin? Ungeenda kuskaniwa?
Ruto, Ruto. Nikaa nani akusikii?
Tito,
Sorry.
Tito, usikii Ruto?
Sasa
Hebu toka urudi.
ni mimi.
Ehe.
Ruto, pardon.
Usiogope OneCoin bro.
Ruto tena ameenda.
Ametoka anarudi.
Anarudi.
Na tulikuwa unasema ni Tito?
Nani hapa angechukua hiyo, angeenda kuskaniwa hiyo kitu Neil, apart from Neil?
Mi ningechukua. Mi KRA wenyewe wanadai taa 10 na bado sishtuki.
Mimi hiyo mambo abadan katan, abadan katan, abadan katan.
Tito. Mi KRA wanadai na bado sishtuki bro.
Yeah. Ogopi kiare.
Mi sishtuki ndugu yangu. Napewa mafaini hapa. Niko na mafaini kibao bro ya KRA hapa. Ah, nimechoka. Watu wanakufuata hadi penye unaenda. Mimi watu nimechoka bro.
Mnanisikia sasa?
Eh, nakusikia.
Sasa mimi
Yaani ingekuwa mimi peke yangu.
nilienda nini?
Ungekuwa peke kwanza wewe ndio ungenunua mzinga hiyo weekend.
Niko nyuma.
Kisaka, unasikia Ruto?
Yeah. Zi. Naambia anunue simu. Naambia kijana anunue simu ataka kusikia.
Ndio hiyo tao saba hataki.
Alinunua kamera badala ya simu. Alinunua kamera badala ya simu. Nishanunua simu yenye iko woi, ndio huyo amerudi. Woi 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 woi.
Amepotea. Mi kwa paranoid excess. Mi kwa paranoid excess. So.
Lakini pia Kenya pia wanatuaibisha bro.
Wazungu wanaona venye tumepanga laini tu hivyo bro, tangu asubuhi hadi jioni.
Mazee wanasema look at those monkeys.
Eh bro, eh bro,
Nyi ndio mnatokea Al Jazeera.
si ndo tumesota bro. Eh, eh.
Ah.
Na mi sijui kwa nini gava wanabani hiyo kitu bro. Haiwahusu, mbona wanabani hiyo kitu?
Inahusu, unajua gava ndio mzazi wako. Huwezi kubali tu mtu akuje kwako akufanyie venye anafanya wakijua kuna negative implication.
Lakini walianzaje in the first place hadi imefika hapa? Hapana, wao wenyewe they allowed it in the first place. Kwani hao wase wenyewe walifanyiwa wa kwanza, gava ilikuwa wapi?
Sasa hawako wanajua. Kuna kwanga na like huwezi enda, utaenda kwa court tuseme at the time at the start hauko unajua like what is what.
Hawako wanajua aje bro?
Time research inatokea
Buda, hiyo kitu head of comms alikuwa anasema hiyo kitu ilikuja Kenya April bro. Ili pass through the government April bro.
tangu April. Mbona ime blow off saizi?
Si niliona news ili pass through the government on April bro.
Eh, ilikuja April but they hadn't launched it.
Unaona?
Ah.
So hiyo time yenye ilikuja April, gava ilikuwa inajua bro.
So walikuwa na recruit tu wasee.
Walikuwa wanatafuta wasee, gava ilikuwa inajua bro. Huwezi niambia kutoka hiyo time hadi saa ati gava haijui. Government, baba yako ajui, ai, uongo bro. Uongo. Waseme tu wameona aibu.
Hiyo nayo nisema ni bongo ichuzi.
Wameona aibu. It's a bad picture being displayed out there juu ni Wakenya peke yake. Yani kitu ni kama ime blow up mtaani, so that's why wanasikia aibu bro. Like
Wenyewe true, true, true. Kuna venye wanasikia kale ka aibu fulani like look at us.
mi wili ningechukua na nawabaia mzinga mtaani. I swear bro.
Ah, tunasherehekea
Unatesa kambi
Mzinga ni 500,
pamoja.
moja.
mzinga ni 500. Nachukua kwanza nikipata 7500, walisema ni 7500. Hiyo 500 ya juu ndo natoa.
Aha.
Nataka niko na 7,000. 500 natoa.
Unasema hata uchukulie mzazi ka kitu ni mzinga.
Eh bro bana.
Ayo thao saba ioni mzazi aioni, usidanganywe.
Hayo ni mzazi bro. Juu hata mzazi namwambia achukue yake.
Mzazi pia ako na macho yake. Mzazi pia ako na macho yake. Mbona tututumie yetu?
Eh, ndio umeongea mbaya.
Si ni ukweli?
Ajitetee, ajitetee.
Eh, kila mna maneno.
Ah, mzee na macho yake. Ah, huko.
Yaani Tito, unataka kuniambia ningekuwa na wewe nikwambie twende. Aongeana. Honest.
Ai, mzee wa kazi, mimi ningekusindikiza.
Ndio hiyo.
Sasa mmepanga laini 3 hours alafu unaona tu thao akichotewa thao zake. Na ni cash ama ni M-Pesa?
Ni ati
Ah, unapatiwa I think ni nini inaitwaje?
through the app, through the app.
You get it from because what they send you, they send you this 20 26, is it 26 or something?
Bitcoin, hizo coins.
Those world coins, it's called, they have their own currency, it's called world coins. So when they send it to you, it all goes through PayPal because unajua sisi hapa Kenya, PayPal is linking M-Pesa so much because like the other day there's a Chile, she's big on TikTok. So amefanya fanya TikTok for a while and then she has never withdrawn the money that she's made on TikTok. So imemsumbua imemsumbua. So she gave me nimwithdraw. But this chick has $1,000 kwa account ya TikTok.
They make money.
They make money. So nilistruggle nayo kitu, eh?
Ako na followers ngapi? Ako na followers ngapi?
Ah, she has about 57,000 followers. Na
Eh, na naona ndo mingi.
Eh,
amefanya for about a year. So hiyo money, hiyo do imeaccumulate for over a year and then she wanted to withdraw this money.
Ndio that's imefunguliwa.
Maze aliniambia aki withdraw hiyo pesa anahama kwanza. Man, it was a lot of money bana. Imagine 1,000 USD, that's a hundred and
And something K.
hundred and hundred and it was 139,000, yeah.
Kama 130.
Because ya hizo rates uki convert nini nini.
Because PayPal is keeping a lot to itself. So
Mm.
Crazy.
Why not?
my mic again. So anyway, I think it's just one of those conspiracy theories. Sielewi poa. The same as I would sijui nyewe wasee mna, what do you guys think about trading? Juu mi naona kuna wase wengi sana wamefulizwa juu ya trading. So
Niliona tu jamaa huyu anajitaji huyu jamaa mwenye alikuwa na ako na Mercedes ya blue mwenye saizi anaimba mkisi fulani huyo.
nani, Sammy Boy? Sammy Boy
Eh bana, huyu jamaa ni con bro. Ay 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 ay, ay con bro.
is a fraud.
So alifunga busy trading hivyo tu.
Ni kama ama pia ni adult entertainer, mnasahau.
Hmm?
Ni adult entertainer na niongea wazungu.
I think me honestly trading siamini. Ningekuwa nimeingia trading time nilikuwa mtaani. Ningekuwa nimeingia trading but bro, hizo madhafu ni mingi pia.
Eh man, hiyo hesabu yao ni mob sana, man.
Bana, hiyo dhafu ni mob bro.
Mi
Ukiblink una miss. Haiwezi bro.
so
But
Wacha tu
this is what
inaweza jipa.
wacha tu do yangu. Wacha do yangu niweke Man U tu na nikaze nikiona hivi. Najua tu ni Pogba au ni bro, hesabu mingi ya nini. Eh. Wacha tu ni bet. Nione tu ball ikiingia kwa net hivi. Kitu yenye unaona graphs ikipanda ikishuka bro, tricky. Alafu unasikia
But you need to know how to read it. Usiingilie tu kimalamala ka fala tu.
mi hata siingi. Mara unasikia mara market ime shut down. Sasa market yenyewe hata huoni bro.
Mm.
Sijui market imefanya nini huko ndani, dola sijui imefanya. Haizi bro.
Mm.
Acha nione player ameteguka, amepewa red card, ndio imechomeka nikiona hivi. Maneno na market bro, toka hapo ni
Niko na beshte alikuwa anafanya stuff. Na ni vile tu time zao ni strange, time markets zinafunguka ni strange. The fact that kuna Wall Street inamaanisha e-trading ina work, but ni time na a lot of knowledge behind it. Mm.
Fikiria kuuliza ChatGPT njia ya kufanya trading.
true, true.
Kama inakupea right answers za kila kitu za shule, mbona isikupea right answer ya hii?
Trading ina work. Si ati trading I work, trading ina work.
As in ikupe like leakage ya penye unafaa uweke pesa, penye unafaa ufanye nini.
Ni vile tu hiyo sasa ndio difference hapo. Unajua ChatGPT itakupea knowledge yenye iko huko.
Haiwezi juu hiyo ni
Trading ni
the trading ni live bro. Ni live each and every time ina change.
huwezi predict, otherwise kuna tungekuwa tume masonko wote.
It's an ongoing thing. Ni kama unaniambia unaweka result ya finali ya World Cup kwa ChatGPT. Haiwezi.
Haitaweza.
By the way, hebu acha niulize nione kama inaweza.
Haiwezi.
Itakwambia about it, but sidhani itakupea. Itakupea zile alafu zile zenye nikaa tu sure bet. Zile zenye ni sure bet inalipa kidogo. So ukianza na $100 after 3 months unaweza kuwa na 110.
Mm.
But ni juu hawa sasa wanataka uingie na kaa mita ndio ukiwe na 1.1.
Why is that so bro? Ati lazima uko na do mingi, you must ati you should invest a lot of money ndio.
Lazima ni the same tu na betting. Like ka odds ni high, hiyo inamaanisha chances of it happening ni very very low. That's why odds ni high.
Hapana bro. Is it odds high ama ni? It's not about the odds, the stake.
Si odds.
Ukiweka stake kubwa unapata do mob. Juu I don't think
Yeah, but hiyo ni kaa stake kubwa na odds ndogo. Ni kaa useme tuongee tu game. Ni kaa kusema Rashford.
si hivyo juu wanasema ukiweka 500 kwa Bitcoin bro, ukiinvest 500 crypto huwezi pata do mob, utapata do kiasi.
Huwezi inatakana ikuje polepole, na I think na hiyo ndio mistake pia si umake.
But ukiinvest 50K unapata do.
Juu tunataka doe haraka na hapo hatutaipata.
Wananiang'asha vyombo.
Nani wa vyombo bana?
Oh, poleni wadau, sijamute.
Piga tu vyombo yako, hatuna haraka na wewe.
We,
Mm.
Ah, but anyway, kuna kitu ingine nilikuwa nataka ku throw in hapa.
Azeda alimaliza kesi.
Mhm.
So sijui kaa nyi wase mmeona nini the recent thing that happened the other day when mtoto wa Akothee was opening a new business. Then I'm going to draw back something that we mentioned the other day. Ina na feel nika ina relate na hii. So huyo mtoi alikuwa na launch biz, and then if you saw the videos and the pictures of the guys who popped up at that event, ungefikiria it was a national holiday, kwa sababu big figures, politicians, relatives of politicians.
Mm. Mm. Mhm.
Like I even saw Kibaki's grandson was there,
Mm.
huyo nominated senators, to politicians, to influencers na awase. So mi naona ni kama these guys are drawing too much influence amongst each other. Like your influence iko just among certain people in a way that haiwezi move beyond your point, because they seem to be controlling the trends, businesses and a lot of stuff.
Mhm.
Kwa sababu look at it right now, Odem amelaunch your biz and it automatically picked, like nini, ratings zake zisha go very high, as much as it's not been there, it's not been on the scene for a long time.
Mm.
And it's one of those zenye mi naweza sema ase ni friends, because mi siwezi kuinvite kwa kitu kaa hiyo that seemingly looks so dear, but we si rafiki yangu na nikuinvite.
Mm.
So mi naona ase these guys are friends. They know how to help each other maintain the status quo yenye wako nayo, which is so difficult for these other guys wenye wako, should I say, below them, or they are trying to get to that level.
Mhm. Mhm. Mm.
So what's happening to these guys who are below them?
Mm.
They are fighting each other than supporting each other, because ukicheki us walikuwa hapo, most of them ni watu wako na do mrefu bana, si ati watu wako na wanatafuta do fulani. Like they are there to open a new business where these two small small influencers and everyone will wanna go there, but they will be competing amongst themselves who will be there first, who will spend more there, who will spend more money over there, who will get relevance ya hiyo place more easily.
Mm.
I get.
Mhm.
So mi nafeel nika hao watu wenye wako especially hiyo a higher level of influencing, they have this small circle that they are controlling a lot of things zenye watu wako chini yao are fighting for.
Mm.
So wamewa contain in a spot where hawataifika hiyo level ya kucompete na hao ma big fish.
But see, I don't think it's intentional.
Yeah, it's not intentional. So the problem is the guys who are below them, because they are fighting to prove to each other, but these other ones are supporting each other.
Mm.
So the most basic thing over here is like it's like a friendship.
That's
Ndio inafaa uangalie how good or how beneficial your friendship is with other people. Because unaweza jipata unafikiriaga mtu anakusupport, kumbe ana compete na wewe.
In terms of bro, hapo as in I totally agree, man. Inafaa uangalie how beneficial mnasaidia na mse na pia how like mse ako na influence gani kwa the rest, you know.
Mhm.
Juu obvious hiyo lineup yenye umesema wanaenda kulaunch biz ya mtu yako the bro, hiyo ni that's a mad lineup, bro.
Mhm. Yeah.
Ase wote ni ma big fish, bro.
Mm.
And wasekaa wakiwa kwa biz yako you expected to, bro, ianze too quick.
Na iende ikienda hivyo. Yeah, so venye umesema bro, hiyo that's a fact, that's a reality. Sina mengi ya kuweka hapo. That is a fact venye umesema hivyo bro. That is a fact bro.
So friendship really matters, because I say where's the money friends? Because you can't just come based on an invitation or hearsay.
Yeah.
If you're showing up, it means there's some recognition I'm giving you personally.
Mm.
Oh.
Mm.
Ndio maana at this point naona nikaa dynamics ya friendship kuna venye imechange kiasi, kwa sababu it's either you guys are helping each other ama you guys are competing.
Mhm.
But hivyo si ndio itakana ikue, like they usually say friendships zenye amsaidiani, what's the point?
I say
Inaona amesema it's either competition ama mnasaidiana.
Kibe yeah, na kani competition ni healthy competition, right? But Kibe alisema unakumbuka time Kibe alisemanga, niko na friends ama juu we need each other. I either need them for this or they need me for that.
It's situational, eh?
Si, as in friendship, si kuna zenye tunaweza sema ni true, but at the end of the day you need something from me and I need something from you.
Mhm.
So whether ni mtu tu wa kuongea naye, whether ni mtu tu wa kupiga banta, whether ni mtu tu wa kuenda out naye, anakupea some either emotional satisfaction, anakuground, anaweka headspace yako in the right direction. You need them for that. That's why they're your friends. So yes, I think mabeshte intakana tukue tunasaidiana na tuna grow. Hiyo ya Akothee, I don't think they're friends. I think,
There's just associate.
yeah, in terms of business it's good, but I don't think they're really friends. Kuna wenye wako ni mabeshte yako. They have high names. They're the big guys in the industries. That's why if you go to an industry birthday, utapata other big guys, and for them it's normal juu wako hapo juu wote. For mtu wa nje looking in, ataona mazee niko disadvantage, sijui big wig, sijui big wig, but not really. Au ni maisha yao inaendelea hivyo. Si ati ni vile wakujui. Ungekuwa beshte yao wangekuadd.
Yeah.
Umeongea vibaya.
But ni ukweli. Ni very very true. Ni vile au social yao ni different, social group yao ni different, na tunakaanga chini saa zingine tunaangalia. Ndio maana nilikuwa nasema saa nilikuwa nabonga na kuzo wangu about Braeburn, vile watu wao wanakuja wanadropiwa na machopa na manini. At the end of it all, these kids ndio watakuja wakaekwa maofisi bigi, wakwe ma CEO wa nini. Unashangaa, CEO wa hii kampuni na wa hii kampuni walienda shule pamoja, but juu hiyo ni social circle yao. So I think intakana una build yako na unaipea time kugrow. Unfortunately inaweza shindwa kugrow at that point kwa hii lifetime, but ukibuild vizuri, grandkids wenyu watakuwa huko juu, huko juu sana ka the penye the CEOs wako wenye wazazi wao sijui walienda shule pamoja, alafu watoi wao wakaenda shule pamoja.
Ni kweli. Hasa hata bigi walienda tu chuo moja, chuo moja ya pesa pia.
It's
Don't expect kama beshte na mtu
like the family ya Tom Ford, wenye hiyo Ford, kampuni ya Ford ya gari.
wenyewe na Mwai. Oh, yeah. Yeah.
Hold on. We, mnasikizana kweli?
Yeah.
I mean, eh?
Unasikia Neil?
Mm.
Mimi namsikia.
Oh, okay. Kama mnasikizana. Aha.
Lakini niko na mute.
Okay.
Oh, just go ahead, just go ahead.
Pay attention on food bro.
Sema tu.
Busy, na mute, na mute.
Okay. Hebu endelea tu.
Okay, so
Attention on food.
you see the family ya Tom Ford, family hakuna mtu hataki kuassociate na hiyo family. Hata mi sahii nikajua mtu wa hiyo family, mazee, down to the grave, man, namfuata kwa sababu those guys are at a point where they don't need to work, they just need to maintain their business and get new developers wakuje waunde magari nini, such crazy shit.
Mm. Mm.
So it's more of an association thing because unapata say they associate with other people wenye they are gurus in tech companies, au wote
Mm.
ndio unapata mnasema ati CEO wa kampuni fulani labda anajuana na alienda shule na mtu wa nini fulani. So it's just a matter of association.
Mm.
And then kitu ingine crazy nilinotice na hawa say wealthy, they don't even encourage some of their kids to go to college. Wana encourage to get into apprenticeship.
Mm.
Like, you're wealthy and then unajua, let's take an example of huyo mse wa Tom Ford. Tom Ford is normal though, but tuseme mtu mwenye ako associated nayo na ako na watoi, but asha notice huyu mtoi wangu hana interest na magari, ako interested na story ya what can I put it, ako interested na vitu za space.
Mm. Mm. Mm.
Mi naongea na Elon Musk, naambia Elon Musk, hebu acha mtu wangu kama cheki cheki huko apprenticeship, ame get into something yenye eventually itam put into long money.
Mm. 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 Mm.
So I think right now guys are getting into apprenticeship more than they are thinking of college, kwa sababu we angalia wasi wangapi wanapata job through their studies. Is one of them ones wale wenye wanataka tu, like mi nilisomea kitu, madaktari, nurses, au ndo wase wana go all the way for this thing.
Yeah.
But these other guys, it's apprenticeship. Mi najua mtu wa nani ama najua msee fulani anafanya kitu fulani. It's the same thing ka hawa wase walienda saa hiyo launch ya huyo mtu wa Akothee.
Mm.
I'm sure zile new connections that were made over there ni mob sana,
Mm. A lot.
because I saw big figures, big figures. Nimesahau majina jina. There's an Indian lady, sijui alikuwa anaitwaga nani. I just forgot. But the thing is, your place kitu ili happen ni more successful people found out ways of making more money.
Mm-hmm.
But the problem with this category ya watu wenye wako chini yao, they are fighting each other to get to this level.
Mm. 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 Mm.
Hawasaidiani.
Mm.
If they would only help each other to get to that level, it would have been easier for them.
Yeah, that's true.
But kama unaona
Mtu unaangalia short term. That's ni tunasema ni lack of vision, ni the human in us. Juu mtu ukiambia ucheze long game ya to help your great grandkids, sema na juu tukiona penye Ford ilitoka, like the start, like great grandparents maze, they worked hard for the grandparents to work hard for the parents to work hard for the kids to be okay now.
Yeah, far away.
It's a long, for like this long money, yeah, the world, I think it's a very long game. Mm. Unless when you inventor tu wa tech.
Unacheki cheki group ka
Ka when you tech, like it won't take you that. It still take you long, but not as long ka like magari or other businesses. Mm.
Unacheki ka hiyo example nimekupea ya wase wako below hiyo category ya kina Akothee wenye walikuwa kwa hiyo event.
Mm.
Let's take an example ya nini ka Crazy Kennar, hiyo group yake. Si unajua hiyo group yake walisplit.
Mm.
So juzi, so walisplit. I think the specific reason why these guys split haijajulikana bado.
Mm-hmm.
But the thing is, it was more of a personal thing, more of like kuna kitu hawaku agree about. They could not, they're all grown ups, but kitu nanibo kuwahusu, they could not sit down and agree kwa sababu all of them combined, they would do mad crazy content.
Mm-hmm.
So juzi huyo Yvonne, the dark skin chile, alienda akapost skit yake mpya kwa Twitter.
Mm-hmm. Mm.
And you know Twitter doesn't fuck around with anyone. Ile trolling Odem alipata, I'm sure she's not going to post anything else kwa Twitter. And she's not going to do any skit anytime soon again.
Kwani ilikuwa mad negative.
So like that shit was corny. That shit was corny as fuck. Yani the how get joke ni nini, how get udem anatry ku mimic nini. So the whole thing is just inakaa tu zile vitu za vioja mahakamani.
Oh.
I make sense. Odrem, hey. So unacheki, she cannot excel on her own. She knows who the brain is. The brain was Kena. And the same way nilisikia msee akisema hautaipata mtu amekatwa mguu akadedi. If you remove the brain ndo msee atadedi. So udem hawezi excel bila Kena.
And hiyo ni kwa harsh excess. I think anaweza, but ata fall down before amke. Juu wote ni creative minds, I think. Na essence ya group ni very hard group kwa pamoja for a minute.
So the thing is, Kisaka, for them,
Ka Sauti Sol wana break, ewe. It's very very hard for groups kukua in contact this whole time.
do you know, I will give you the biggest difference between Sauti Sol and your group ya Kena.
Yeah.
You know, Sauti Sol, all of them are individually talented, kwanza, and all of them are doing things that zinawafanya wakuwe relevant over and over. But for this group ya Kena, the ideas are channeled from one person, but the rest are just good actors and hiyo ndo purpose yao. So you're a good actor, you can act so well, but hauna skit poa ya kuact. That's the problem.
We buda,
You can't make a skit on your own.
umesema nini kuhusu madem?
I think wanaweza.
Yeah?
Umesema nini kuhusu madem? Sikuwa nasikia.
Mi nimesema ama dem, they are good actors, but they are not good creators. Like they cannot make amazing skits for themselves. Alafu usikie ati udem alifanya skit fulani, hiyo skit ilikuwa hatari. They are good actors. Like ungeona vile udem anafanya hiyo skit yake, the way she was acting, like okay, it was alright, but the skit wasn't, it was some cringy thing. You're like, so udem anadu.
Juu
But unajua bro, I think in time ata pick up juu hata Useful Idiot alitoka kwa Kena na akajanishia yake na sahii amegrow big bro. Ni vile kuna ile change tu juu umezoea kuwork na msee juu anyway at the end of the day idea yote from the start ilikuwa ni nani? Crazy Kennar. So saizi hata unaweza sema udema kuna experience juu amelearn beats kiasi kiasi from what they were doing na huyu Kena. So ni mumpe tu time, you don't expect aanze yake na kwe venye alikuwa. Hiyo ilikuwa group collective minds bro, saizi yako solo. Useful Idiot pia alianzia chini after wamewachana na huyu msee.
After ametoka, eh.
Ameanzia chini, amegrow, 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 saizi si ndio huyu. Sahii amekuwa mbigi tena bro. Ni time tu, utampea tu time juu wote wako creative bro.
Alafu tena wanamjudge from point of view ya mtu alikuwa na work na Kena instead of kumjudge from point of view yake mwenyewe.
Si alisema sijui contract iliisha ama
Sidhani wataongelea
juu wa udem alisema ati they were out of contract
alafu wakuongeza.
na hawakuongeza, na
Of course ni do. Hivi tunakuwa tu do, si dem.
nilisikia Sabato akisema that nilisikia Sabato akisema bro ya Kena ndio aliwachuja
Si contract.
Juu yeye ndio manager.
juu bro ya Kena ni manager, yeah. Na Kena hakusema shit yote, so I wanted to
Ase uliona vile walibeach kwa internet.
Wasema nini?
But wakusema kitu.
They, no, they were just throwing out subliminals.
Mimi hata sikuona. Okay.
So that is more or less bitching. You hakuna vile tunaweza.
Subliminals lazima.
Kwa sababu if they, unajua wanatakaga kutuvaa kwa ati wali split in good faith, but they didn't. The fact that they were putting out all these subliminals, it means they had their own thing going on. Kuna mse alikuwa anasema it's like they had sexual encounters and then they were like, so what the fuck. Kuna mwenye alikuwa anasema juu hadi dem ya Kena alikuwa na post post hizo ma subliminal. And I was like, kwani hii beef ni between Kena na ama dem ama ni dem ya Kena na ama dem?
Inaweza kuwa, but unajua Kena ongei.
Yeah, Kena ongei.
Kenya anaendelea kupost content bro.
Kena alitoa content ingine
Yeah, jamaa anaua.
Jamaa na
moto after sasa amemwacha, alafu anaweza nyamaza.
nilikuwa nasikia
Mi alinimada na ile
Sabato alikuwa anasema ati Kena bila hao madem hawezi. Karibu ni post hapo na nimwambie Kena ndio aliwaleta kwa scene bro. So hakuna venye ni kama unaniambia Wololo TV bila kina Obienji bila kina nani haizi make it. Bro, Wololo anafanya mambo yake peke yake bro. Wololo ni hatari bro, content iko na huwezi chukua, you cannot take away from him bro. You cannot take away from him. La kwanza alikuwa anafanya solo.
5 minutes to wrap it up, eh?
So
Lako alikuwa anafanya solo bila msee yote na alikuwa anaua. So bro,
na group dynamics ni hard. Group dynamics ni very very hard kukeep like especially
ni hard bro. Decision making ni hard bro.
money kiko involved. I think group dynamics ni very very hard. Juu ni Sauti Sol peke yao ndio wamebaki this ni group yenye wamekuwa pamoja this long, the longest ndio
More than about 15 or 10 years.
Sauti Sol.
15 plus tangu 08 huko 07.
I think it's high time they made na so far the most successful one of them all ni Bien bro.
Bro, that's a long time.
Oh, Bien bado anaua saizi akiwa solo man.
Ndiye kwanza acha apropel career yake ajile tu Bien sasa.
Bien anaua bro.
Umse ni complete artist.
I think msee mwenye atachoma sana hapo ni Fancy Fingers na Chimani. But Savara na Bien wataua.
And Fancy Fingers alianza kuimba juzi, alitoa wimbo.
Ya hata sijasikia.
But Fancy Fingers ananikalia mtu ataenda production.
But
Arena production.
juzi he's a sound engineer, he's an instrumentalist, he's a producer.
Juu hivyo ndio hiyo ufanyanga hiyo ya. So
Chimano naye ndo amechoma bro. Chimano aingie fashion.
ataingia. But as long as
Yeah, Chimano will eventually get into fashion.
Aingie kwa fashion. Ni fashionista mbaya.
hawa watu wa Rainbow wako active, sidhani bado atajulikana tu for something.
Yeah, for some reason atapewa relevance yenye I don't know, but seemingly hapa Kenya tunakoga rigid, but in a way ni kaa tunakoga tumekubali rainbow theatrics.
Ita, iko. Exactly.
Ka Kibe alikubali, Wakenya ni nani kukataa?
So as in hiyo rainbow theatrics iko, lakini ni vile tunajifanyaga hatujui, lakini tunajua ina happen iko. We know people who engage. Mi siwezi kudanganya. Kama hapo LD, I know it's there. Hadi mi kuna msee wa hizo ma shit ashainichapia. It was like, hiyo ni aje, as in, and then unajua mi nilimsalimia in good faith ile ya usione nikani niko phobic. So this guy is like holding on my hand and I'm like, yo, it's getting weird. And then ananibongesha. So mi nikambongesha tu, is like ati kwani we can't meet, sijui nini. And I'm like, oh, unataka kumeet? Yeah, it's alright. Unataka to meet wapi sijui nini. So sitaki kumgive the wrong idea. Nataka aniambie anatakaje.
So muulize tu.
Ache ku... Si nilimuuliza ndio azina akaniambia wewe tutakutana tuongee. I'm like, no, wewe si uniambie, si tunakutana sahi ama? Juu tulikuwa kwa club kuna kelele, hata ukiniwhisperia kwa masikio sindasikia. So it's like, we sema bro, kwani rada?
Juu, I think the first step of not being phobic with them is being clear with them, like unamtreat like any other person.
Yeah.
Like we Tito, mbona tunaenda unadai nini na mimi, tulia.
And
Nda kujua naenda kumeet nini.
So
Si ati nakuwa phobic.
mi nilikuwa nataka aseme Kenya nataka ndo nimshow aye noma.
Si kuwa phobic, ni kuwa tu clear. Na I think the more ka uliona vile Kibe alisema, aliambia Chira ati walikunini juu unapenda watu wa Diabs. Ati unapenda kina sisi wa Diabs.
Miaje
Na ikakuwa so funny, but you just bringing it out, I think.
miaje eh, lakini unaona o jamaa alisema clearly, alimuuliza, so where you sell or you buy diabs?
Peer pressure.
Akasema mi I buy diabs. So msi anawakuta mbaya huku nje. Kwambia huko Nakuru ni mapampas tu. Achana na hawa watu. Hey,
We?
mzee, na but acha nikwambie crazy thing, hakuna sahi, hakuna kitu expect kaa haga ya mjamaa.
That's funny. Sasa the fact that unajua inanisumbua akili. Mbona unajua that?
Bro, it's true. It's true cause wase wana buy, man, wase wana buy.
Unajuaje? Unajuaje?
That thing is in demand.
Aya, sasa hii swali inarudi kwa wale watu wa Worldcoin wa thao saba. Si mlisema mnapewa thao saba, wekea hapo mamita kadhaa, eh?
Nilijua utasema hivyo.
Uchukue position.
Wacha ikae.
Ati audition.
Wacha ikae.
Ati audition.
Ai, hiyo ni kusema tu. Unajua kama Worldcoin mmekubali na unasema hauna do, millions of dollars, tunapeana diabs.
Diabs bro. Diabs bro. Diabs bro. Haiwezi.
Utakuwa wewe na proposer wa deal.
7,000 ni ndogo, ongeza bei, si ndio?
Diabs ya man bro. Sawa saba ni kidogo, ongeza tupandishe.
Na unajua hiyo
Ongeza mita zingine mbili tatu.
Kisaka, unajua hiyo hakuna line,
Yeah. What do you mean hakuna?
ni direct.
Oh,
Asi Worldcoin watu wanapanga line mrefu mrefu, so hiyo hakuna line.
mtu yangu kama kuna line ya haga yako unajua utatoka huko
Direct injection. Unasikianga direct injection.
hata utembei mzee.
Eh,
Eh? Yeah, acha.
oye,
Lakini kama unapenda do, imagine utaitikia juu utasema ah, fuck it, tuko tu si wawili, unaona?
Eh, wacha
maze
Lakini we imagine,
tuendelee.
Aha.
Tabia yako si tabia yetu ba.
we ni watu wa kuuza diab, ndo.
Tunarigeuziwa.
Alafu unaonanga vile au mayengs ushikilia msee ajalipa, alafu upate mwanaume ajalipa, uko tu naye hapo nje, hapana we
Eh,
Nimekupea Diabs.
pesa yangu bwana,
umeharibu kazi.
naharibu kazi
unaharibu kwanza hiyo time unamkula wo proper.
Manze, by the way,
Ati wana nini? Ati wanapigania pesa.
Kisaka
Pesa gani? Ai, mtu yangu
ya Diabs.
ya
ya diabs. Oye majamaa, masaa imetukata man. Kesho tena tuko on.
haina kelele.
I hope mta make in time.
Yeah, kesho
Saa
make my guy.
nitakuwa around sometime.
1 saa 1 Kenyan time, saa 6 Australian time,
Wazi wazi wazi.
Sawa sawa,
Colombia Morocco.
bila kuchelewa.
Colombia Morocco.
bila kuchelewa.
Results. Teke teke. Colombia au Morocco.
We?
Sefro. Colombia ama Morocco.
Colombia mbaya sana. Morocco alishaenda home.
Wanazalisha hata
Colombia wacha tu watch Colombia.
Unaenda kuona hiyo game bro?
Zima sisi kupata tiko.
Iza iza iza.
Ni sawa.
We, watu. Thanks for joining Maze. Neil, Kisaka, Leon, Brins, Black Mirror, George, Ruto was here, but his mic was fucked up. Adrian, I appreciate everybody who joined in. Kesho, we have another space. We get into some other things.
Na Steph, umesahau Steph.
Steph, yeah, I saw a Chilean. I was like, "Ooh, Nani?" And then she went away.
Anaitwa Steph. Mm.
Yeah, so we appreciate everybody who joined in. This has been a proud production of Tito himself. This is the Uninterrupted Podcast. Tuonane kesho tena.
sharp.
Ah, wazi.
Yeah, buddy.